Bwana Yesu asifiwe, mpendwa msikilizaji wangu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wiki hii mpya tena ambayo Mungu ametupa. Wiki ya pili ya mwezi wa 5. Ninambariki Mungu ambaye anatupa nafasi ya kukaa miguuni pake kujifunza. Mungu anapendezwa na watu ambao wamefanya uchaguzi wa kujifunza kumjifunza Mungu. Maana hakuna jinsi tunaweza tukamfahamu Mungu kama hatuko tayari kukaa miguuni pake atufundishe. Na Mungu anapotufundisha anatumia watu. Mungu anapotufundisha anatumia Roho wake Mtakatifu. Mungu anatufundisha kwa njia nyingi, lakini njia iliyo rahisi ambayo tunaweza kumwelewa Mungu ni kupitia neno lake, kupitia vinywa vya watumishi wake. Mungu anaweka neno lake ndani ya vinywa vya watumishi wake. Kwa hiyo ukilifuatilia neno lake utamjifunza Mungu, utamjua Mungu na utakuwa na hatua. Tumekuwa tukijifunza uhusiano uliopo kati ya maombi na kuvua nafsi, maombi na mavuno. Maombi na mavuno tulianza tangu Februari na tumekwisha kusogea, na nilimkuahidi mpendwa msikilizaji ya kwamba leo tutakuwa tukiangalia nafasi ya Roho Mtakatifu katika maombi. Nafasi ya Roho Mtakatifu katika maombi, nafasi ya Roho Mtakatifu katika maombi. Kipindi kilichopita tulikuwa tunaangalia changamoto. Ni changamoto gani tunazokutana nazo katika kuomba kwetu? Kumekuwa na maswali mengi na ninajua ya kwamba kuna watu wengi bado wangali na maswali ambayo bado hayajapata majibu. Lakini ninataka tuangalie hili neno, bila shaka nina uhakika litatusaidia katika maombi yetu, katika maombi yetu. Lakini kuna maswali ambayo yamekuwa yakijirudia rudia kwamba nimekuwa nikiomba lakini maombi yangu bado hayajajibiwa. Nimekuwa nikiomba lakini maombi yangu hayajajibiwa. Kuna watu ambao wana maombi ambayo hayajajibiwa. Sasa nikatamani nijibu hilo swali alafu tuendelee. Lakini kama utakuwa na swali wakati tunaendelea kufundishana, unaweza ukapiga simu hapo baadaye baadaye utakaporuhusiwa, lakini unaweza ukaandika ujumbe wako mfupi wakati wowote, wakati wowote, wakati wowote, na tutausoma kwa kadri Mungu atakavyotusaidia. Labda tu tukukumbushe zile namba ili kama una swali bado linakusumbua kuhusu maombi. Lakini mpendwa msikilizaji, ninaomba tusaidiane katika hili. Ninafundisha juu ya maombi, nafasi ya Roho Mtakatifu katika maombi, na nimekuwa nikifundisha uhusiano ulioko kati ya maombi na mavuno. Kama una swali ambalo haliko katika hii mada, nitaomba ulitume kwenye simu yangu ili tusiwachanganye wengine. Tushughulikie haya ambayo tunajifunza, maana ni ya muhimu. Lakini kama una ndoto yako, kama kuna mtu anakusumbua, wewe ni binti ungetamani kupata ushauri, hebu nitumie kwenye simu yangu baadaye baadaye jioni nikisharudi nyumbani nimetulia, ninaweza nikakushauri, ninaweza nikakuombea, tunaweza tukasaidiana katika hilo kwamba ufanyeje uvuke katika hayo yanayokutaabisha. Ninaamini Mungu ni mwaminifu, tukishirikiana mimi na wewe utavuka salama.
Asante msikilizaji, tuma swali lako kwenda nambari 0768574632, 0768574632, na tuma swali kulingana pia na topic ambazo pia tumeweza kujifunza hapa hapa ndani ya Shalom FM Radio. Tupigie simu kwa sasa, tuma tu swali lako, tutakuja kulipitia. Lakini kama una swali tofauti na haya ambayo pia mama ameweza kuyaelekeza hapa, basi utatuma kwenda nambari ambazo tutakuja kukutajia hapa hapa pia kabla hatujaondoka. Mama, karibu.
Asante mpendwa msikilizaji, ili kuwa na uhakikisho kwamba kila ambacho unaomba, kuwa na uhakikisho kwamba kila aombaye anajibiwa maombi yake, unatokana na mambo matano ambayo tulijifunza. Mambo ya matano.
Ili uwe na uhakika ya kwamba maombi yako yanaenda kujibiwa. Ni swali ambalo nataka nilijibu kwa ajili ya wale wote ambao wanasema tumeomba, tumeomba lakini hatuoni matokeo. Jambo la kwanza ni kutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Kutafuta kwanza ufalme wa Mungu. Katika Mathayo 6:33, Mathayo 6:33 Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake yote, na mengine yote mtafanyaje? Tutaongezewa. Yani yataongezewa katika yani yale tunayohitaji, yale mahitaji yetu, yale tunayoyaomba yataongezewa katika ile hali ya kutafuta ufalme wa Mungu. Na hapa niliuliza, ufalme wa Mungu una nafasi gani katika maisha yako? Ili maombi yako yajibiwe, hebu jiangalie, jichunguze ya kwamba ufalme wa Mungu una nafasi gani katika maisha yako. Haki ya Mungu inadhihirika katika maisha yetu? Je, haki ya Mungu inadhihirika katika maisha yetu? Wale wamtafutao Kristo wanahimizwa kwanza kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake zaidi ya mambo mengine yote. Hapa kutafuta ina maana kuendelea kutazama katika hali ya kutafuta kitu fulani au kuwa katika jitihada ya kupata kitu fulani. Kuendelea kutazama katika hali ya kutafuta kitu fulani au kuwa katika jitihada ya kupata kitu fulani. Tunapoongea habari ya ufalme wa Mungu na haki yake, tunaangalia Mungu, moyo wa Mungu umejaa na nini? Ni kitu gani ambacho kiko katika moyo wa Mungu ili tukifanye? Inawezekana kweli una mahitaji. Na mimi nimekuambia wazi ya kwamba Mungu anayo mahitaji. Kwa hiyo tunabadilishana. Mungu anatupa mahitaji yake na sisi tunampa mahitaji yetu. Kumbuka moyo wa Mungu umejaa na kuona ya kwamba wema wake unasambaa katika ulimwengu wote, baraka zake zinasambaa katika ulimwengu wote, na watu wote wanamfahamu Mungu kisawasawa, na kila siku tunawaza kumnyang'anya shetani mateka. Sasa mimi kila siku nalia, Mungu nibariki, Mungu nisaidie, Mungu nipe nguo, Mungu sina chakula, Mungu sina mavazi, Mungu, Mungu, Mungu. Lakini je, yale mambo ya kiungu nimeyapa kipaumbele kwa kiwango gani ili Mungu anisikie anijibu? Je, niko bize na kitu gani katika maisha yangu? Tujue ya kwamba umisheni ni moyo wa Mungu. Uinjilisti ni moyo wa Mungu. Kwa nini tunasema ni moyo wa Mungu? Mungu aliupenda ulimwengu kiasi kwamba alimtuma Yesu, alimtoa mwanaye wa pekee ili kila mmoja amwamini, ili asipotee hata mmoja. Hebu fikiri inampa shida Mungu kiasi gani wakati tunang'ang'ana kuomba mambo yetu asubuhi mpaka usiku, wakati hatufanyi hata moja la kuleta ulimwengu kwa Kristo. Neno la pili ni kutambua wema na upendo na ubaba wa Mungu. Kutambua wema na upendo na ubaba wa Mungu. Tunautambuaje? Mathayo 6:8.
Mathayo 6 mstari wa 8. Biblia inatuambia kwamba basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba.
Wema na upendo na ubaba wa Mungu uko hivi: kabla haujaomba, kabla sijaomba, Mungu anajua mahitaji yote niliyo nayo. Anajua, anayajua. Na ubaba wake ni ya kwamba Mungu anapenda kutupa mema sisi tunaomuomba. Mathayo 7:11.
Mathayo 7:11, Biblia inatuambia kwamba basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao?
Atawapa. Ni mapenzi ya Mungu kutupa mema sisi tunaomuomba. Kutupa mema maana yake kutupa vitu vilivyo bora. Yaani sio tu anajibu maombi, lakini anatupa kitu kilicho bora katika vile vitu tunavyomuomba. Mtoto wako anaweza akakuomba kalamu, ukaenda dukani ukamchagulia ile kalamu ya bei ya chini kabisa, yaani ile sijui ndio ya 50 au ya shilingi 10 au 20, mnajua ile mbaya, yani ile ya... Lakini sivyo alivyo baba yetu. Tukimwomba kalamu anaenda kutuchagulia the best kalamu nzuri duniani. Hiyo ndio Mungu anataka kutupa. Sasa tunatakiwa tutambue hilo kwamba Mungu wetu sio dhalimu. Kwanza anapenda kutupa kile tunachomuomba kwa sababu anayajua mahitaji yetu yote na anasubiri tumuombe. Anasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Anasubiri tuombe, hatupati kwa sababu hatuombi. Kwa hiyo kila aliye mtoto wa Mungu ajue ya kwamba kama hataomba hatapewa. Mungu hafanyi chochote zaidi ya kuitikia maombi yetu. Hasa anasema anayajua mahitaji yetu yote, hata yale sisi ambao hatuyajui kwamba tunahitaji au hatufahamu au tumesahau, bado Mungu anajua kwamba mtoto wangu huyu anahitaji 1, 2, 3, 4, 5. Anayajua. Na kama baba anapenda kutupatia kile tunachokiomba, lakini tunaambiwa atatupa mema wao wamwombao. Kila anayemwomba Baba Mungu ni mapenzi yake kama baba kutupa kile kilicho chema. Sasa tukitambua hilo na tukamwendea Baba, tuna uhakika ya kwamba yale tunayomuomba ni lazima ayajibu. Hajibu kwa sababu hatujui, hatumfahamu kama ni baba yetu na kama ni mapenzi yake kutupa mahitaji yetu. Hatujui ya kwamba ni baba ambaye anatupa kitu kilicho bora katika yale tunayomuomba, na ndiyo maana hatupokei. Namba 3, kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ninarudia, Marko 11:24 inasema ya kwamba kila muombapo aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nayo yatakuwa yenu. Marko 11 mstari wa 24. Watu wengi hawapokei kwa sababu they don't believe. Hawaamini. Anaenda mbele za Mungu, anaomba mchumba, anaomba mke mwema, akimaliza maombi anasahau, anafuta, anaanza kutafuta mwenyewe kwa akili zake na kwa macho yake. Haamini ya kwamba Mungu anaweza kumpa mke mwema. Biblia inasema nyumba na mali mtu hupata kutoka kwa baba yake, lakini mke aliye mwema is from above, anatoka kwa Mungu. Sasa chagueni tu, mtaokota koroma. Utakuta dafuru, umeoa leo, kesho dafuru imehamia nyumbani. Ni ngumi, ni mateke, huko ndani unasikia sauti ya paka na ya mbwa. Umeshasikia? Ndio hiyo nyumba, ndoa nyingi zilivyo. Kwa nini? Watu hawako tayari kuomba wala hawajui ya kwamba ni mapenzi ya Mungu kuwapa mke mwema, mme mzuri, mke mwema, baba mzuri.
Sawa.
Sasa imani inaweza ikakufanya ujibiwe au usijibiwe maombi yako. Yaani imani maana yake uwe na uhakika kabisa 100%, 100% ya kwamba kile unachokiomba Mungu anaweza kukupatia kama baba yako. So inategemea kwamba Mungu umemweka katika nafasi gani, umemweka katika uwezo gani, umemweka katika nguvu gani.
Yes.
Huyo Mungu uliyemwamini umemweka katika nafasi kwamba anaweza kukupatia chochote unachoomba, au umemweka katika grade fulani kwamba mpaka hapa anaweza kunipa, lakini ikizidi hapa sina uhakika.
So kujibiwa maombi yako kunategemea imani yako ya kwamba Mungu anaweza kutupa mahitaji yale tunayoomba, na ya kwamba ninaloomba ni sawasawa na mapenzi ya Mungu. Je, hiki ninachokiomba kiko katika mapenzi ya Mungu? Biblia inasema tukiomba sawasawa na mapenzi yake anatusikia. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 14 na wa 15. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 14 na wa 15. Tukiomba sawasawa na mapenzi yake anatusikia. Sasa mapenzi ya Mungu ni nini? Yako katika neno lake. Yako katika neno lake. Ndio maana ninasema ya kwamba kabla hujaomba, hebu andika mahitaji yako. Ukishaandika, hebu andika mstari wa kusimamia katika hilo. Kijana, unaenda kuoa, kutafuta, unataka Mungu akupe mke, tena mke mwema. Andiko liko hapo bayana kwamba Mungu, baba yangu anaweza kanilipia mahari, baba yangu anaweza akaitisha ndugu zake wakaniandalia harusi nzuri, lakini baba yangu hawezi kunipa mke mwema. Haleluya!
Amen.
Mke mwema Biblia inasema anatoka kwa Mungu. Kwa hiyo ninapoenda mbele za Mungu kuomba mke mwema, ninaomba sawasawa na mapenzi ya Mungu, maana neno lake linasema mke mwema anapatikana kwake. Haleluya!
Amen.
Hiyo nina uhakika ya kwamba hilo nikiomba Mungu atanipa kwa sababu ni neno lake. Na ndio maana hatuwezi kutenganisha maombi na neno la Mungu, kwa sababu tunapaswa tuombe sawasawa na neno la Mungu. Biblia inasema mkiomba kwa bidii, mkiomba kwa bidii. Watu wengi hawataki kuomba kwa bidii. Wanamtafuta Mungu maji yakifika shingoni hapa kooni, wanataka kuzama, ndio unakuta mtu anafunga, anang'ang'ana hapo masaa, anaomba kwa mzigo, kwa machozi, lakini akiwa hana shida wala hakumbuki kama kuna Mungu. Pendwa msikilizaji, hebu tujizoeze kukaa mbele za Mungu kama baba na kama rafiki yetu. Neno la tatu, kudumisha ushirika wa Kristo. Kudumisha ushirika na Kristo. Ni kweli tunataka Mungu ajibu maombi yetu. Je, ushirika wetu na Mungu ukoje? Na ndio hapa ninasema tunamtafuta Mungu wakati wa mahitaji. Lakini kama hatuna mahitaji, hatuna ushirika na Mungu. Ile kukaa katika utulivu, ukaanza kumtafakari Mungu, ukaanza kumwabudu, ukaanza kumsifu, ukaanza kumtukuza. Yaani hata bila kutamka neno ukaanza kutafakari wema wa Mungu na uzuri wa Mungu, ukamwambia hakika wewe ni baba yangu. Sina mwingine juu mbinguni, chini duniani, ni wewe peke yako. Ukamwambia hakika Baba, ninakupenda, ninakupenda, ninakupenda. Hakuna ushirika na Mungu. Watu wanaenda kanisani kama kawaida, kama dini, anakaa hapo, yani hata mambo yanayoendelea kanisani hayupo. Na ndipo unaona watu saa ya kusifu wanarukaruka, wanacheza, wanafikiri wako kwenye disco. Akitoka hapo sio mwanadamu kabisa, ni mtu anayefanya machukizo mbele za Mungu, hana ushirika na Mungu. Na utakuta wengine saa ya mahubiri wanachati, saa ya mahubiri wanatoka nje, wanaingia, hawatulii, hawasikilizi. Watu hawana ushirika na Mungu. Ushirika wanaodai ni Mungu kuwajibu mahitaji yao, full stop. Hata mimi ningekuwa Mungu, ningeangalia tu huyu mtu anayeniomba ana ushirika gani na mimi. Ni sawa na mtoto wako pale nyumbani. Hana shughuli, anaweza akaamka asubuhi akaenda mezani, akanywa chai, akaondoka, akaenda zake shuleni. Akiingia wala hahangaiki kutafuta baba, mama. Yani hana ule upendo hata tata nimsalimie tu dadi. Ninaondokaje bila hata kumsalimia mzazi? Jamani, shikamoo baba, shikamoo mama, mmeamkaje, mnaendeleaje? Na mimi namshukuru Mungu nimeamka salama, nimeshakunywa chai, huko na begi lako, anaenda shule. Baba anasema hakika huyu mtoto anatupenda.
Akirudi shuleni anarudi anamwambia baba, shuleni leo kuna 1 2 3, wanaongea wanachati. Ushirika na Mungu, the same Mungu wetu anahitaji ushirika wa sisi na yeye. Unataka maombi yako yajibiwe, ushirika wako, uhusiano wako na Mungu ukoje? Haleluya! Mungu atusaidie. Na neno la mwisho ni kumtii Kristo, ni kumtii Kristo, ni kumtii Kristo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 22.
Waraka wa kwanza
Wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 22.
Mstari wa 22, Biblia inatuambia, na lolote tuombalo twalipokea kwake, kwa kuwa twazishika amri zake na kuyatenda yapendezayo machoni pake.
Aha, mmenisikia? Mmesikia vizuri? Naomba urudie.
Na lolote tuombalo
Ngoja, twende pole pole.
sawa,
Na lolote tuombalo,
twalipokea kwake,
twalipokea kwake,
kwa kuwa twazishika amri zake
kwa kuwa twazishika amri zake
na kuyatenda yapendezayo machoni pake.
na kuyatenda yapendezayo machoni pake. Ndugu mtangazaji, rafiki yangu, kabla hujalalamika ya kwamba maombi yako umeomba hayajibiwi, ninaomba uangalie huu mstari, utafakari, uyatafakari maisha yako, ujipe maksi. Kwa asilimia ngapi unazishika amri zake na kuzitenda? Hizo asilimia zitaamua kwamba maombi yako yajibiwe au yasijibiwe, na maombi yako yajibiwe kwa kiwango gani. Ikiwa hii ndiyo kanuni ya Mungu kwamba chochote tunachokiomba kitajibiwa ikiwa tutazishika amri za Mungu na kuzitenda, ina maana ya kwamba kama mimi simpendi Mungu, sishiki neno lake, siliishi neno lake, asilimia ya kujibiwa maombi ni 0. Mambo haya matano, mpendwa msikilizaji, naomba uyachukue, uyatafakari, uyatafakari, uyatafakari kabla hujaenda kuomba mbele za Mungu. Hujaenda kuomba mbele za Mungu. Haleluya. Bila shaka mpendwa msikilizaji, umenielewa na ninaamini sitakutana tena na hili swali kwamba kwa nini maombi yangu hayajibiwi, kwa nini ninaomba na Mungu hajibu. Kama bado una changamoto katika hilo, utaniandikia ujumbe mfupi au utanipigia kwa namba yangu 0745979040, 0745979040. Sasa tuendelee sasa. Nafasi ya Roho Mtakatifu katika maombi. Nafasi ya Roho Mtakatifu katika maombi. Nitaongea kwa kifupi kama summary, alafu nitakupa nafasi kama una mese, una ujumbe mfupi au unataka kupiga, bado una maswali, alafu tutaendelea kipindi kinachofuata. Warumi 8 mstari wa 26 na wa 27. Warumi 8 mstari wa 26 na wa 27.
Warumi 8:26 na 27, Biblia inatuambia kwamba kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusiko weza kutamkwa. Mstari wa 27, na yeye aichunguzaye mioyo haijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Biblia inasema wazi wazi ya kwamba hatujui kuomba. Hatujui kuomba. Hatujui kuomba. Mimi ninayeongea nawe sijui kuomba. Ni kweli tunakuwa na maneno machache sana katika maombi yetu. Tunakuwa na maneno machache, lakini pia hatujui kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu.
Ninaweza nikawa nahitaji lakini sielewi niliombeje ili Mungu anielewe, anielewe, anielewe katika kiwango kile ambacho Mungu anaweza kunisaidia, katika kiwango kile ambacho Mungu anaweza kunisikia. Na ndipo Biblia inasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa kuwa hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Niseme tu wazi ya kwamba mara nyingi tumeenda mbele za Mungu kwa kulalamika na kunung'unika na kulaumu na kumkomandi Mungu. Tunamfosi kama mtoto mdogo. Mungu, unaona mimi nina shida hii na hii na hii, mimi naomba hata unijibu, unaangalia haya majirani zangu kila siku wananionea. Mpaka mtu anaweza kumwambia Mungu, Mungu niruhusu tu niweke wokovu pembeni, alafu nipambane na hawa, alafu nitakurudia. Si ndio wanafanyaga? Hatujui kuomba, hatujui kuomba. Yawezekana tunaomba maombi hayajibiwi kwa sababu ni kweli kabisa hatujui kuomba jinsi itupasavyo kuomba. Nimejaribu kufundisha ni jinsi gani tuende mbele za Mungu. Nimefundisha ya kwamba kitu cha kwanza kabla hujaenda mbele za Mungu, hebu angalia uhakikishe ya kwamba moyo wako ni safi. Na kama unaona kuna tatizo na moyo wako, hebu nenda kwanza kwa Mungu utengeneze. Uondoe yale makorokoro korokoro yote na ule uchafu na makwazo yaliyoko ndani ya moyo wako. Ukishahakikisha ya kwamba moyo wako ni msafi, umeshajitakasa, umeomba rehema, umetangaza msamaha kwa watu wote waliokuumiza, sasa unatakiwa kwenda mbele za Mungu. Sasa huna shida, una uhakika 100% hayo maombi Mungu anasikia na anafurahia kukusikia. Unajua saa ingine unaenda mbele za Mungu anakupa kisogo. Biblia inasema, inawaambia wanaume wakae na wake zao kwa akili ili maombi yao yasizuiliwe. Saa ingine unajua tunauangaliaga huo mstari alafu tunaupita. Hasa hasa wanaume. Sasa kama kunawezekana maombi kuzuiliwa. Sasa na wanaume wengi wanakorofishana na wake zao. Wanakorofishana vibaya sana. Sasa ukishakorofishana na mke wako ina maana ya kwamba maombi yako hata ukienda kuomba yatazuiliwa. Sasa hebu yatafakari, ni maombi mangapi ambayo tumekuwa tukiomba ambayo tayari yamezuiliwa. Tumenung'unika, tumelaumu, tumekuwa na uchungu, tunaenda mbele za Mungu. Biblia inasema Mungu anatupa kisogo. Hebu niambie, ni maombi kwa kiwango gani ambayo Mungu ameyapa kisogo? Kwa sababu tunaenda mbele za Mungu bila kujiangalia, bila kujikagua. Sasa hapo ndipo tunaambiwa ya kwamba Roho Mtakatifu hutusaidia, maana hatujui kuomba. Roho Mtakatifu akijua ya kwamba tayari Mungu ameshakupa kisogo, akijua tayari maombi yako yamezuiliwa, na wewe unaenda mbele za Mungu kuomba, Roho Mtakatifu atakuongoza ufanye nini ili uweze kuomba maombi ambayo yana kibali mbele za Mungu. Sasa wewe unapoanza kuabudu, unaanza kumsifu Mungu, ghafla Roho Mtakatifu anachukua nafasi sasa ya kurekebisha moyo wako, alafu ndio akuongoze katika maombi. Kwa unashangaa unaingia kwenye maombi, unashangaa moyo wako umekamatwa, unaomba maombi, Roho Mtakatifu analia, Roho Mtakatifu anatoa machozi, Roho Mtakatifu anaugua. Kumbe Roho Mtakatifu amesimama mbele za Mungu akituombea rehema. Anajua kwa hali tulionayo, kwa makwazo tuliokwazwa, kwa hali mioyo yetu ilivyo, hatuwezi kusimama mbele za Mungu wala Mungu akatusikia. Kwa unakuta Roho Mtakatifu anaugua, anaomba rehema, wewe unashangaa machozi na hujui machozi ni ya nini. Na ukiwa kwenye utulivu wa kutosha, Roho Mtakatifu atakupa pause, ataweka pause, alafu atakuonyesha uombe nini.
Unaweza ukajikuta ghafla umetoka unasema Mungu ni rehemu, Mungu nisamehe, Mungu nisamehe, ninamsamehe fulani, ninamsamehe fulani, ninamsamehe fulani. Mungu ni rehemu, Mungu ni rehemu, Mungu nisaidie, sistahili kuja mbele zako Baba. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, lakini kwangu mimi Mungu, kwangu mimi Mungu, nitakase, nioshe. Unapoendelea kuomba pale ambapo maombi ya kwako yanataka kuishia, Roho Mtakatifu anachukua nafasi, anaendelea kunena kwa lugha. Hii ndio nafasi ya Roho Mtakatifu. Kumbuka Biblia inasema Roho Mtakatifu ni msaidizi. Ni msaidizi, hutusaidia, maanake ni msaidizi. Unajua msaidizi ni mtu ambaye anatakiwa aambiwe nisaidie katika hili. Lakini uking'ang'ana mwenyewe, msaidizi anakaa pembeni. Sisi wanawake wote ni wasaidizi. Lakini kama yule baba hahitaji msaada, wewe utatulia apambane mwenyewe. Si hataki msaada bwana. Sasa Roho Mtakatifu ni zaidi ya huyo baba, huyo mme wako. Ni zaidi. Kwa sababu hatafanya chochote usipomuhitaji, usipohitaji msaada wako. Yeye anasema hutusaidia kuomba. Alafu wewe huombi, unategemea Roho Mtakatifu anaombaje? Jackson ananiambia yani hiyo kitu haiwezekani. Yeye yupo, kazi kubwa ni kutusaidia tuombe, na anatusaidia tuombe sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Tena anasema kwa kuugua kusikoweza kutamkika, Roho Mtakatifu anatuombea sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Sasa mimi mwenyewe sina muda na maombi. Tena nikija mbele za Mungu ninaomba yale maombi ya kutulinda. Mungu asante, umetulinda mchana kutwa, asante kwa ajili ya usiku, tunajikabidhi mikononi mwako Mungu, tunaomba utulinde. Ninavunja kila la adui, kila kusudi la adui, kile kwa jina la Yesu kitandani. Roho Mtakatifu anakuombea sasa wapi? Yaani hata hajapewa nafasi kwamba hebu Roho Mtakatifu niombee.
Amen.
Mtu mmoja alifundisha hivi, anasema mimi ninaomba alafu kama nimechoka namwambia Roho Mtakatifu ninaomba uendeleze yale maombi. Kwa hiyo yeye amelala, Roho Mtakatifu anaomba. Sasa sijui anaombaje wakati yeye amelala, kwa sababu
Yeye amelala.
waamini tunao waombezi. Waamini tunao waombezi wawili. Yesu aliyeko mkono wa kuume wa Baba akituombea. Warumi 8:34, hatutasoma, andika Warumi 8:34. Lakini pia Waebrania 7 mstari wa 25, andika Waebrania 7 mstari wa 25. Lakini pia waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 2 mstari wa 1. Huyu ni Yesu, yuko mkono wa Baba wa kuume akituombea. Lakini tunaye Roho Mtakatifu ambaye hufanya maombi ya kuugua ndani ya mwamini hapa duniani. Roho Mtakatifu huyu msaidizi anafanya maombi ya kuugua ndani ya moyo wa mwamini. Kuugua kunaonyesha kuwa Roho Mtakatifu anafanya maombezi na kuugua pamoja na mwamini anavyotamka. Kuugua huku hutokea ndani ya moyo wa mwamini. Sasa huja uruhusu moyo wako Roho Mtakatifu autumie kwa kuugua na kwa kutuombea. Ina maana Roho Mtakatifu yuko tayari kutusaidia, lakini hapewi nafasi, hapewi nafasi, hapewi nafasi. Neno la tatu, shauku za kiroho na tamaa za waumini kupata chanzo chake ndani ya Roho Mtakatifu akaaye ndani yetu. Shauku za kiroho na tamaa za waamini kupata chanzo chake ndani ya Roho Mtakatifu akaaye ndani yetu. Hii ina maana ya kwamba Roho Mtakatifu mwenyewe ana shauku ndani yetu, anayo shauku ya kutuombea. Roho mwenyewe ana shauku kubwa mno, kubwa mno, kubwa sana, huugua na kusononeka ndani yetu, akitamani siku ya mwisho ya ukombozi.
Yeye anaomba kwa Baba kwa ajili ya haja zetu kama apendavyo Mungu. Kama apendavyo Mungu. Huyu Roho Mtakatifu mwenyewe ana shauku kubwa sana, huugua na kusononeka ndani yetu, akitamani siku ya mwisho ya ukombozi. Yeye anaomba kwa Baba kwa ajili ya mahitaji yetu kama apendavyo Mungu, kama apendavyo Mungu, kama apendavyo Mungu. Nisingetamani kuwachanganya sana, lakini tusome tu Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 15.
Wakorinto
wa kwanza sura ya 14 mstari wa 15.
14:15. Biblia inasema kwamba imekuwaje basi? Nitaomba kwa roho tena nitaomba kwa akili pia. Mtaimba kwa roho tena nitaimba kwa akili pia.
Yaani huyu Roho Mtakatifu yuko kwa ajili ya kutusaidia.
Ndio.
Lakini sio kuomba tu, hata kuimba, hata kuabudu. Katika Yohana Biblia inasema hatujui kumsifu Mungu, hatujui kumtukuza Mungu. Tuna maneno machache sana ya kumtukuza Mungu. Alafu tunaweza kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu na kumwabudu Mungu kwa kiwango kile ambacho tunamfahamu Mungu. Na tunamfahamu Mungu kwa sehemu ndogo sana. Lakini Roho Mtakatifu anamfahamu Baba. Kwa hiyo akitaka kumwabudu, akitaka kumsifu, akitaka kumtukuza, atamtukuza sawasawa na mapenzi ya Baba. Katika maana ya kwamba atagusa moyo wa Mungu, atagusa mahali penyewe. Watu wanaweza kumwambia Baba ninakupenda, ninakupenda, ninakupenda. Lakini Roho Mtakatifu akitamka Baba ninakupenda, unatamka hiyo Baba ninakupenda mpaka machozi yanatoka. Yaani unasikia ndani ya moyo wako, unapata ile hisia ya upendo wa Baba. Hii ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Na hapa anasema nitaomba kwa roho, lakini pia nitaomba kwa akili. Kwa akili ya kwamba nitatumia maneno yangu ninayoyajua ya kumsifu Mungu, ya kumtukuza Mungu, ya kumwabudu Mungu. Lakini nikiomba kwa roho, ina maana ya kwamba Roho Mtakatifu atanisaidia katika kumsifu Mungu. Atakuwa anazungumza katika lugha, lakini atakuwa anamsifu Mungu. Na hii humaanisha kuomba kwa lugha wakati roho yako ikiwa chini ya mguso wa Roho Mtakatifu. Kuomba kwa lugha wakati roho yako ikiwa chini ya mguso wa Roho Mtakatifu. Roho ya mwamini huomba kama anavyomjalia Roho Mtakatifu. Kunena kwa lugha, Paulo hakutumia kunena kwa lugha kwa kuomba tu, bali pia kuimba na kumsifu Mungu pia. Haleluya. Mpendwa msikilizaji, inawezekana una maswali mengi. Nimeongea mambo mawili. Nimeongea kwa nini maombi yako hayajibiwi, nikakupa mambo matano. Alafu nikasema nafasi ya Roho Mtakatifu katika maombi, nimezungumza habari ya usaidizi. Sasa, ikiwa una swali, kuna mahali hujaelewa, una kitu cha kuchangia, nikupe nafasi.
Tunazo dakika 15 msikilizaji, 0768574632. Una swali, una la kuchangia, karibu sana kuhusiana na mada ambayo pia mama ameizungumza kwa siku ya hivi leo. Lakini laini ya kunipigia ni 0768 97 30 00, 0768 97 30 00, nambari za kutupigia kama una swali, una la kuchangia, karibu sana. Laini zetu zote tayari ziko wazi na tayari pia baadhi ya watu wamekwisha kutuma maswali kupitia 0768 57 46 32. Na mama, basi tuanze na maswali kwa upande wa ujumbe mfupi.
Amina.
Anasema shalom shalom, mimi naomba namba Mama Merisheck. Okay, tutakutajia pia eh.
Sawa.
Yes, anasema samani mama, mimi nauliza kwamba wakati unapojisikia kuomba ndio Roho Mtakatifu au ni akili zako tu?
Inawezekana ni Roho Mtakatifu, lakini pia kuna kitu Roho Mtakatifu anakusukuma.
Ndio.
Kwa sababu si rahisi kusikia kufanya jambo la kiungu kama hakuna msukumo wa Roho Mtakatifu.
Yes.
Unaposikia kuomba, kuna njia mbili ambayo Roho Mtakatifu anaweza akakusukuma. Njia ya kwanza, unaweza ukasikia kabisa kwamba nikaombe. Yaani unashawishiwa, unasikia akili yako inakutuma kwamba nenda kapige magoti uombe. Lakini kama kuna emergency, utasikia moyo wako unaugua. Unajua, unaweza ukasikia moyo unaugua kiasi ambacho huwezi kutulia, huwezi kufanya kitu, ni lazima ukimbie. Mtu ambaye amejifunza kumtii Mungu anajua kwamba lazima hapa kuna tahadhari mahali. Kuna emergency, kuna kitu ambacho kinahitaji uchukue hatua ya haraka. Sasa ukikimbia ukaanza kuomba, sasa hapo huwezi kuomba kwa akili kwa sababu hujui tatizo liko wapi au linakuja kutoka wapi. Sasa unapoanza kuomba katika Roho Mtakatifu, utashangaa Roho Mtakatifu anaomba, anaugua, anasononeka ndani yako. Wewe unajiachilia tu kwake, unanena kwa lugha, unanena kwa lugha, unanena kwa lugha. Ukinena kwa lugha kwa muda mrefu, unaweza ukasikia unaongozwa uombe nini. Kwa hiyo utaomba kwa akili zako, lakini utarudi tena utaomba katika lugha. Ukisikia ile hali ya kuugua imeisha, ujue kwamba tayari Mungu amemaliza kazi, amesha solve. Kwa hiyo ukisikia msukumo wa kuomba, huyo ni Roho Mtakatifu.
Amina. Anasema Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Afrili Mikael kutoka Kitefu. Anasema ni kwa nini watu wengi hawapendi maombi?
Watu wengi hawapendi maombi, ni kweli, kwa sababu shetani hataki watu waombe. Yaani hata mimi ningekuwa shetani, nisingeruhusu hata mtu huyu mmoja aombe. Unajua kila tunapoomba shetani anapigwa vibaya sana. Tena hasa tunapoomba kwa kumaanisha na katika Roho Mtakatifu. Kama shetani alikuwa amepanga njama zake zinapanguliwa katika maombi. Anasambaratishwa, mipango yake inasambaratishwa katika maombi. Lakini si bure tu, hata ile mishale anatuma tunai reverse back, tunampiga yeye katika maombi. Kwa hiyo maombi hayamruhusu shetani afanye chochote. Shetani hawezi kusimama mbele ya mtu anayeomba. Ukiwa umemaanisha kuomba katika roho, kuabudu katika roho, kusifu katika roho, kila shetani anapokuona anaona moto umekuzunguka, hawezi kukufanya chochote. Kwa hiyo shetani hataki watu waombe. Kwa hiyo ukiona kwamba watu wengi hawapendi maombi, sio wao, wamezuiliwa na adui.
Asante. 0768973000 nambari za kutupigia kama una swali. 0768973000, piga simu yako moja kwa moja uweze pia kuuliza swali lako. Nipitie ujumbe mwingine hapa. Anasema Bwana Yesu asifiwe mama, naomba nisaidie, ninapoomba huwa ninakumbwa na miayo, huwa ni nini? Anaitwa Regina, yupo Kisongo.
Hizo ni giza, ni nguvu ya giza ambayo iko ndani yake. Sasa ile kila watu wakiomba yeye anapiga tu miayo. Ujue kwamba huyo mtu kuna nguvu fulani inammiliki. Regina, naomba tu utembelee hapa kanisani, utakutana na watumishi watakuombea. Hiyo nguvu inayokumiliki itaondoka. Kwa hiyo ukianza kuomba utabubujika.
Amina. Anasema shalom mama, anauliza hivi, sababu ya kufanya Mungu asijibu maombi yako kwa wakati sio kwamba anakuwa anataka uendelee kudumu katika kuomba?
Inawezekana pia hilo, anataka kukufundisha jinsi ya kuomba. Lakini pia inawezekana unachokiomba hakiko katika mapenzi yake. Kwa mfano, mtoto anaomba umnunulie bastola. Labda huo ni mfano mgumu.
Mgumu.
Huo ni mfano mgumu. Unaomba kazi. Nataka kazi au nataka promotion. Labda nitumie hiyo ambao kila mtu ataelewa. Unaomba Mungu akupe promotion. Uko kwenye ofisi. Mungu anakuangalia, akikupa promotion, je, utaendelea kumpenda na kumtumikia? Una uwezo wa kujibalance.
Utimize majukumu yako ya kiofisi, ya kikazi, lakini yale ya kiungu yasipungue. Unajua watu wengine wameomba vyeo, wakipata vyeo hata kanisani haji tena.
Hawaendi tena.
Anasema niko busy, yani nimebanwa, yani nina kazi nyingi. Sasa Mungu unapomuomba hiyo, unajua Mungu ni Mungu wa upendo.
Yes.
Yeye ni baba yetu. Anaangalia ni kweli mwanangu anatafuta angalau hata kipato kipande. Lakini nikimpa hichi kipato, je, ataendelea kunipenda? Kwa hiyo anachofanya, anachelewesha kwanza akuimarishe, ili akikupa hiyo nafasi uendelee kumpenda yeye na kumtumikia. Unanielewa? Nimesema Mungu ni baba yetu, tukitambua ya kwamba ubaba wa Mungu ni katika kutupa vitu vilivyo bora na hatamani kutupoteza. Anatupenda, hatamani kutupoteza. Kwa hiyo kile unachokiomba Mungu anataka ukitumie kwa ajili ya utukufu wake. Kama yeye hatatukuzwa, ina maana hawezi kukupa hicho kitu. Mtu mmoja alikuwa anasema, mtu anaomba gari, anaomba gari, kweli Mungu anampa gari. Anahamia, anaabudu lile gari badala ya kumwabudu Mungu. Jumapili watu wanaenda kanisani, yeye anasema ninaenda car wash, wiki nzima niko kazini, sina nafasi ya kuosha gari yangu. Au Jumapili anachelewa kanisani akiosha gari. Yaani hawezi kuamka mapema aoshe gari yake awahi kanisani. Anaamka hizo saa anazoamka, anatoka nje anaanza kuosha gari lake, na kwa sababu ndio analiabudu, ataliosha, atalifuta, atafuta kila mahali mpaka hakishe limeng'aa. Yaani huo moyo wa Mungu wa kumwabudu Mungu haupo, anaabudu hilo gari. Sasa kama mimi ndio Mungu na mimi ni Mungu mwenye wivu, nitakupa gari kweli?
Hapana, kwa kweli.
Yaani kwanza atanichelewesha mpaka aone kwamba tayari nimeiva, nimekomaa. Akinipa gari sitafanya ujinga, sitafanya upumbavu, nitaendelea kumpa nafasi yake kama Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine tunaomba hatupewi kabisa hivyo tunavyoomba, maana haviko katika mapenzi ya Mungu. Vitahamisha mioyo yetu mbele za Mungu, lakini wakati mwingine